Naam, leo niko katika mti huu mnauona mbele yenu hapa. Mti huu unaitwa mwalovera. Mwalovera ni mti ambao kwamba uko uchungu, uko uchungu zaidi ya uchungu, lakini ni dawa nzuri sana, inatibu mambo mengi sana katika mwili wa mwanadamu. Basi leo nataka nigusie tu mambo kidogo kuhusu mwalovera. Mwalovera ni mti ambao umetumika sana kutoka jadi, toka mababu zetu. Basi leo nataka niwape faida ya mti huu wa mwalovera ama golonje. Katika pwani ya Kenya wengi wao wanauita golonje ama mwalovera. Basi mwalovera huu kwa ukweli, kwa wale watu ambao wanasumbuliwa na matatizo ya tumbo ama vidonda vya tumbo, njoo paka karibu na mti huu wa mwalovera pale unapokuwa, uende pale katika mti huo na utajaribu upate kuchuna. Unaona hizi miti ambazo zimesimama ziko na miba miba, basi hizi ndio majani na ndio dawa. Utavunja tu moja, utaenda utaweka kwa maji, utakatakata pisi ndogo ndogo. Unaweza ukakata hizi miba miba kando kando, ukatoa, ukakata vipisi vidogo vidogo, ukaziroweka ndani ya maji katika kikombe cha maji ya kujaa, ukieke kiasi cha kama lisali moja, basi itajichuja ile dawa pale. Baadaye utachukua maji yale utakunywa. Naam, utakunywa kikombe kimoja. Dawa hii ni mzuri, inasafisha mpaka damu. Dawa hii ni mzuri, inatibu ulcers. Dawa hii ni mzuri, inatibu mambo mengi. Utakapokunywa tumbo la mshipa, basi huwa ni tiba nzuri sana. Utatumia dawa hii kwa kuendelea. Utakapokunywa, kama leo umekunywa glasi moja ama kikombe kimoja, utakaa kama siku mbili, uje uchune tena majani mengine, uende ukate pisi ndogo ndogo, uache iroweke mpaka ijichuje ile dawa. Baadaye, baada ya lisali moja utakunywa dawa hiyo. Utaendelea zoezi hili kwa wiki mara tatu. Kwa ukweli, kama utakuwa na shida ya tumbo ama vidonda vya tumbo, kiukweli basi maradhi hayo yatatoweka na utapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, kwani kila kitu kinaenda kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, si kwa sababu ya mwanadamu anajua ama mti. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukitia nia, utakapotumia dawa hiyo, basi itafanya kazi na itakutibu. Kwa leo wacha tu nimalizie hapo, wacha niishie hapo, na waomba basi muwe ni mwenye kusubscribe katika channel yangu hii ya dawa za asili Kenya. Muwe mtafuatilia na muwe mtakuwa karibu ili niwafundishe mambo mengi yanayotokana na dawa za miti shamba. Unajua kweli tunaziona dawa, lakini tunaiona miti, lakini hatujui faida zake zinazopatikana katika miti hii. Basi nimejitolea kuwafundisha ili mujue faida ya dawa za miti shamba na vile zina uwezo wa kutibu katika maradhi ya aina yote. Naomba msubscribe na mshare na wengine katika channel yangu hii ya dawa za asili Kenya, na mfuatilie kila siku, mtapata mengi mazuri. Asanteni, karibuni yote.